Hata waseme,
Sasa ground wanasemaje?
Ground iko sawa, kila kitu iko sawa. Saa hizi jina yenye inatamkwa kwa midomo ya kila mtu ni Bonoko, Bonoko, Bonoko.
Nilikwambia kitu tutachukua.
Hii tuko nayo.
Sasa ukirudi jioni, angalia mambo ya maposta yao. Jaribu kuosha, hakuna haja mtaa ikuwe chafu na maposta. Jaribu kutoa toa ikae safi.
Hata nadhani leo mvua inaweza nyesha, so itakuwa imesaidia sana, ni kwenda tu kui.
Isiponyesha ngoa ngoa, ngoa ngoa hiyo makaratasi yao. Sasa hawa watu bana wamenipeleka mbio. Wamenitumia ndoto mbaya, naota nashindwa, naota sijui nini. Lakini nimewaweza, leo nimeota vizuri. Nilikuwa naota tu nikishinda, nilikuwa naota tu Bonoko, Bonoko, Bonoko. Mmoja yao, Bonoko, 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 spoiled.
Ah, huo ni ushindi.
Bonoko, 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 Bonoko.
Mheshimiwa, huo ni ushindi.
Hiyo ni kama naona nimeshinda.
Huo ni ushindi.
Hiyo kitu tumechukua.
Hii tumechukua.
Hiyo na sasa ukiangalia wachi habari, unaona hapo kama kuna mtu anaweza uliza maswali ngumu ngumu.
Hapa hawajachanuka bado.
Hii ni washamba.
Hawajasikia hizi story zenye zimekuwa. Unajua ile story ya juzi ndio ilikuwa inaleta shida sana. Lakini hiyo niko sure hawajasikia. Hata hizi zenye bwana hospital alikuwa anasema hawajajua bado.
Oh. Hawajawafikia. Kwa hivyo hawa si watu wanalewa lewa.
So hapa sidhani kama kuna shida.
Ah, sawa sawa.
Pengine kama kuna ule mmoja amefanya research zake, lakini hawa sidhani. Si unajua wana local local.
Wewe pitisha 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 macho. Ukiona mtu anakaa kiherehere, tuma yeye kwa duka, pe shughuli. Keep them busy, keep them busy.
Naelewa kazi. Lakini hizi ndoto ziko sawa.
Sawa sawa.
Si unajua ndoto za mwisho ndo zina determine kila kitu.
Sawa, let's
hata waseme, sirudi nyuma, nasonga mbele. Hata waseme ni wale wanapenda kusema kusema tu, na wewe itabidi usonge usonge tu.
Me cruel on the beat.
Ni wale wanapenda kusema kusema tu, na wewe achana nao.
Yes, madam. Definitely, I was born. In fact, in one of the best hospitals around.
Maisha ni safari,
Yes, boss.
Wewe kama mheshimiwa MCA haswa unatoka katika mtaa gani kabisa?
Yes. Asante sana. That's a mature question. Clap for yourself. Now, my name, as I told you, MCA Bonoko. Mimi natoka sehemu inaitwa Gate Kali. Hiyo, that's my ward. That's where I represent the people.
Hapo ndo ulizaliwa?
Hapo ndio nimezaliwa, hapo ndio nimeishi, na hapo ndio nimekomaa. So that's my ward. Yes.
Kama siku hizi una kimbelembele, wanadamu wana maneno mengi sana, kwa sikizo taona kuwa
Yes.
Wanasema hauna mke.
Wanasema, who are they?
Wanakijiji wa Geti Kali.
Wamekwambia
Wanasema ni maneno inaendelea.
sina mke.
Mheshimiwa, to elaborate on that kabla hujajibu.
Now, yes. Sure.
Unaonekana na wanadada wengi katika eneo, katika wadi lako. So tunauliza ni nani mke wako, umeoa, una familia?
Yes. Oh, that's a good question. Now you should report this and report it clearly to the citizens of my ward. Mimi kama Mheshimiwa Bonoko, I have a wife. In fact, the question should not be, do you have a wife? Should be, do you have wives? In fact, I don't follow ladies, just as have you said. Our wanadada, excuse me, madam, you can sit here so that the image can be... Karibu, keti pande hii ndio at least hii kiti isikae empty sana. At least the image should balance. Now, as I was saying, you can see, I don't follow them, they follow me. I have wives. Thank you, thank you. I take that as a compliment. I have wives. In fact, I have one major wife. Most of you wamemwona. I don't think kuna mtu ana mke mkubwa kama mimi. I have the major wife in the county. So I have a wife. I'm not single, and I'm not going to add another wife, another 4 wives when I become the MCA. And yes, madam.
Okay, we've heard enough about your wife. You are here to address some issues. Can we please get to that?
Unaenda wapi mapema hivi?
Nilikwambia niko na meeting county saa hii.
Umekunywa chai?
Chai hivi, chai inanichelewesha bana. Ona time inaenda.
Na umeacha lunch?
Lunch.
Mimi utanizoea, si kutoka kwetu kuja kulala njaa hii town wewe.
Ukikuja hapo ulikuwa umekonda bibi. Ona vile ni umekula, umekuwa ukikula maneno.
Boy, kuja hapa. Fuata baba yako akupe lunch. Na usirudi bila, umesikia?
Hello. Yeah. Nakwambia.
Landlord.
Mheshimiwa!
Uko salama mzee?
Niko salama kabisa.
Boy, enda simama pale. Nakuja twende.
Sasa ile maneno yetu ulipanga aje?
Najua ile kitu nataka mzee. Najua nataka pesa ya last month na pesa ya this month.
Kabisa. Ele.
Mimi nataka nikuongezee mpaka pesa ya next month.
Kweli?
Lakini sasa nataka nikuandikie check.
Kweli kweli.
Si ile account yako bado iko?
Iko hiyo hiyo.
Nataka nikuandikie check, pesa yako ingie kwa account. Pop up. Siku ngapi?
Mbili.
Siku mbili peke yake.
Siku mbili peke yake.
Tumalize hata landlord iko kitu kwa nataka kuambia.
Tumalize.
Nataka niweke hapa posta. Posta yangu kuanzia pale mpaka pale.
Lakini ujue unapaka rangi.
Rangi hata nataka nikuandikie Kiogothe and Sons Properties.
Rangi utaweka. Hiyo iko sawa. Iko wajua mheshimiwa anakaa hapa.
Sasa nataka nikuandikie hapo ndio watu wakikuja wajue hapa ni kwa mheshimiwa.
Ah, kabisa.
Ukifikiriaga hiyo maneno mzee, wacha tuonane.
Sawa sawa.
Tuonane baada ya siku mbili.
Sifanye kazi.
Sawa sawa mzee.
Ah, hapo sawa.
Do I look like a poor man? Yes, sir.
Mheshimiwa, hivi majuzi imeripotiwa kuwa una tatizo na landlord wako, kuwa una deni yake ya muda mrefu haulipi.
My friend. My friend, that is not up. I cannot have an issue with money. I told you I don't have issues with money. In fact, I issue money. My landlord may be using this platform to market himself because I'm one of the richest guys pale kwa estate. I have paid. In fact, nimelipa rent yangu check ya miaka ngapi? Miaka 5. You can report that. Nimelipa miaka 5, not because I don't have money to buy that plot, but I'm creating employment to my landlord.
Yes, Mheshimiwa, let me not beat around.
Yes, sir. Yes. Uko salama? Hata nilikuwa nakuja na
Uko tena?
Niko, unajua hizi shughuli za kutafuta kura bana, sio rahisi. Kidogo bana, nitatoa hata kitu kidogo, ni kitu kidogo na itisha kitu kubwa bana. My friend, itishanga vitu kubwa. Kuna waheshimiwa kuitisha vitu kubwa. Nataka kitu kidogo. Itishanga kitu kubwa bana. Sasa hata nilikuwa nafikiria kwambia, lakini unajua ni mzuri uongee kwa ofisi. Ingia kwa ofisi yako, boy, simama hapa. Tutafute nyama. Sasa najua umenitafuta sana. Na nilikuwa nashindwa vile nitakupata. Sasa ile pesa yako ulikuwa unanidai,
Ndio mheshimiwa. Ilikuwa umejalipa for many days.
hiyo ni kilo 1. Mimi kwangu anakulaga nyama kilo 1 na 3/4.
Eh. Eh. Ndio.
Najua hiyo pesa iko na hiyo pesa ndio nataka. Sasa nataka leo nifungie quarter ndio je kilo ngapi? Kilo 2.
Kilo 2.
Sasa hii kilo 2 nikipita hapa jioni nihakikishe nimekupea pesa.
Ndio.
Si ni sawa? Sasa ungekuwa umefunga funga tukiongea, kwa sababu pia mtoto njaa ni kama inamtandika.
Ndio. Sawa mheshimiwa.
Ungekuwa umefunga funga haraka haraka alafu quarter tu.
Ah, quarter tu.
Quarter jana walikula nyama na pia nyama sio healthy sana. Ongeza hiyo. Usiweke mfupa kwa sababu hakuna mtu anabweka. Nimesikia the hospital has been telling me all these things. Nimesikia maneno mingi sana even before you called me here. Nimesikia fitina mingi sana, oh, ninadaiwa kwa butchery. Surely. Butchery.
Nyama quarter, nyama kilo. You saw my wife, the size of my wife. Anaweza naona hivyo na nyama quarter. I've been feeding my wife and I know how my wife eats. Nyama kwanza sisi huwa tulikuwa tumezoea kuimport ya mkebe, but tukaona tu promote watu ya mabuchari. So hizo vitu nasikia kwa butchery nadaiwa, hizo ni propaganda. In fact, mimi sasa nadai hiyo butchery. So after here you can go there mchukue nyama quarter quarter manusu nusu.
Weka. Weka hiyo.
Mheshimiwa, ni nyama, mfupa ni nyama.
Weka nyama, weka nyama. Iko sawa. Funga tu, funga. Funga, ungekuwa umefunga. Ungekuwa umefunga. Sasa nafikiri iko sawa.
Ndio.
Sasa funga, funga, funga. Lakini kazi ikoje?
Kazi iko vyema mheshimiwa.
Watu wanasema kura bado ni yangu.
Kura ni yako kabisa.
Ground imeshika.
Yeah.
Mimi nakwambia hii kitu nikishinda, wewe nakuleta county. Wewe ndio utakuwa unasimamia mambo ya feeding program.
Program. Hiyo ni mzuri mheshimiwa.
Feeding program. Pesa ya ADP yote ya kupea watu chakula, wacha hata nikusaidie. Wewe ndio boy, shika hapa. Kimbisha nyumbani. Sasa tumesikizana jioni.
Ndio mheshimiwa.
Saa 2 nitakuwa nimekupea pesa kilo ngapi?
Kilo 2.
Sawa sawa. Tengeneza maini jioni, naweza kula maini. Unajua pia nyama ni mzuri, unachanganya na maini kidogo, alafu inakuwa sawa.
Unapenda maini? Haya mheshimiwa.
Asante. Haya.
Yes, madam.
Are you guilty or not?
You can start with your name.
Okay.
Yes.
I am just a reporter and I want to get information from you. So are you guilty or not?
I cannot be guilty. How? How can I be guilty? I am not guilty.
Okay, are you sure?
I am not guilty. And maybe I can repeat the same in capital letters. I am not guilty. Yes, sir.
Mheshimiwa, my name is
Yes, sir. Thank you. Just go on. Continue.
Johnston. I'm Johnston.
Don't mind your name.
And are you trying to say that kuwa wewe kutoka kwa OCPD kunasemekana ulikuwa umeenda kuandikisha statement, unasema hiyo ni porojo?
Hiyo ni porojo. How can I, a whole MCA, how can I go and do a statement for what? And I'm not guilty. Hiyo ni porojo. Excuse me, my friend there.
Mheshimiwa, I'm the professional blogger of this county.
Yes.
Kwa hivyo hii historia ya wewe kutoka kwa OCPD ni uongo.
Wacha niseme ni uongo ama niseme si uongo kwa sababu nimetoka kwa OCPD. I was there to take tea. He's my friend and he knows I'm going to be his MCA. So alikuwa ameniita breakfast kidogo. We have taken tea, coffee and some snacks. So si uongo na ni uongo. Yes, madam.
Inasemekana kwamba wewe
Madam, ongeza volume.
Inasemekana kuwa wewe unaenda kwa viwanda za watu unakula bila kulipa.
My friend, that cannot happen. That cannot happen. First of all, mimi sikai mtu wa kukula kwa vibanda. But hawa watu wa vibanda sometimes they want me to relate with them. Wanapika chips, wananiita mheshimiwa onja. I want to know what my people are feeding. Siwezi acha watu wangu wanakula chakula chafu. I have to taste and see what people are feeding. The other day I was with my friend here, my PA. We went to a lady called us, tukaenda kwa kibanda yake hapo anapika chai na mandazi. I just tasted, he took. In fact, he's the one who ate like 3 mandazis. In fact, he takes advantage of that. I thank God because now he is having his meals by working with me. Now, yes?
Mheshimiwa.
Sasa unasema ground iko sawa.
Leo niko sawa.
Hao watoto wameamua.
Mheshimiwa, habari yako?
Yes, habari ya mama.
Mzuri sana, habari mzuri sana, mzuri sana.
Uko salama? Habari ya kazi?
Asante sana.
Niambie.
Karibuni.
Asante.
Mmekuja kunipromote. By the way, ma municipal wametusumbua, wanataka barua za health, wanataka barua za kazi, wananiambia ati oh, nifunge nifunge.
Imebidi tukupromote. Sasa ndio maana nimekuja kusimama hapa kusaidia raia. Na sasa wewe mtu kama wewe, hii faida kidogo kidogo license ni ya nini?
Asante. Wanasumbua hata sijui.
Lakini ingawa nimesikia machai yenu hii mnaongeza maji.
Ah, chai yangu si mbaya, chai yangu ni original. Wacha hata nikupatie muonje,
Nipe
Hebu leta tuone.
msikie.
na usaidie jamaa pia tuonje.
Sawa.
Inaweza kuwa mimi sijui kutest vizuri.
Hii chai yangu ni mzuri sana.
Wacha tuonje.
Lakini municipal ndo wananisumbua kabisa.
Nikupee result yangu, akupee result yake.
Sawa, acha niwapee hata escort.
Hakuna haja tuungue mdomo.
Sumbua watu ni kutojua ukweli. Mkijipia kura shida yenu yote umesahau.
Nimesahau.
Sasa mimi
Huyu ndiye amebeba kila kitu.
Amebeba kila kitu.
ile kitu nilikuwa nakwambia, wewe endelea tu kufanya kazi. Lakini mambo yako itakuwa sawa. Sawa sawa.
Sawa, nyi bora msimame na sisi, kura tutakupatia, tuko nawe kabisa kabisa
Eh. Tuko na wewe,
Haina shida.
kabisa.
hata nikishinda, wewe utasimamia mambo ya chakula huko kwa kaunti.
Eh.
Wewe utaniambia wamama wangapi wako na watoto na wanakosa chakula hapa.
Eh! Oh! Eh.
Kipata nafasi andikia mimi majina yao, sawa?
Ndakuandikia wote. Kwanza niko na wengi wameuliza, wengine wanataka kazi. Eh? Sasa tunataka nyinyi tukiwapia kura mnatusaidia.
Wakiuliza watajie, mtajie tu mheshimiwa.
Mimi sasa kitu naweza fanya, endelea kufanya kazi nikitestingi chai, lakini kura hakikisha ni yangu.
Mheshimiwa. Kura ni yako mheshimiwa, kura ni yako.
Asante sana. Asante.
Karibu tena na tena na tena.
Kesho niko hapa masaa kama saa hii.
Sawa?
Sawa, wacha nisikie vile huyo anasema, mambo itakuwa sawa.
Sawa. Sawa.
Sasa ground,
Mkimaliza mtaniitisha ingine, si ndio?
Haina shida mama.
wacha tusikie kwanza kama iko maji. Sasa ground iko sawa.
Hapa nimekwambia iko sawa. Hata si mwenyewe umesikia sasa. Kila kitu iko sawa.
Umesikia, umefanya kazi kabisa. Sasa wewe nataka nikutafutie kazi.
Nimetembea kila Ehe.
Nikishinda baba, nikiapishwa baba, wewe ni PA wangu. Wewe vitabu yangu, piga simu reserve.
Mungu atakuwa ametenda. Haina shida, kila kitu iko sawa.
Waambie wewe ni umekuwa PA wa Mheshimiwa Tao.
Yaani kwa hivyo pia mimi iko sawa.
Shida yako, madeni yote nyumbani iko sawa.
Iko sawa.
Kura kwa nani?
Kwa mheshimiwa.
Sema tena. Iko sawa.
Mheshimiwa, kura kwako.
Kunywa chai ndugu yangu.
Kila kitu iko sawa.
Kunywa chai ndugu yangu.
Nikikwambia kitu lazima tu niamini. Sikutaka mwenyewe ati uanze kunishuku nini.
Sina wasiwasi na wewe.
Kila kitu iko sawa.
Sina wasiwasi na wewe. Hata nahakikisha barabara moja inaitwa jina yako. Street Mgombero. Hiyo barabara I'm naming after your name. Lazima watu wajue ulisaidia mheshimiwa.
Hiyo nitashukuru sana mheshimiwa.
Lazima.
Nitashukuru sana.
Wewe fanya kazi.
Hii kazi yako lazima tufanye.
Sawa, wewe na ukule pole pole kwa sababu ikishaapishwa sitataka mtu anakula ovyo ovyo anaibisha mbele ya wazee.
Eh. Bana.
Unakula mandazi moja unatosheka.
Unatosheka. Unajua pia wananchi labda wajue kukula.
Nakufunza tabia. Tena utafuna pole pole.
Mheshimiwa.
Uko salama?
Salama kabisa.
Eh.
Niko salama. Ni chai.
Unaweza kula mandazi lakini
Uko salama.
kula. Kula bwana, usilale njaa.
So, you've not told us your official name. Unaitwa Mheshimiwa Bonoko MCA ama I heard you're called Jameson or something.
That one you heard, those are rumors. And before you report what you have heard, you confirm from the original source.
Okay, a follow-up
My name, let me answer that. Let me answer that, madam. Don't be in a hurry. Kuwa mpole, madam. My name's ni MCA Bonoko. Dr. MCA Bonoko. Hizo zingine ni propaganda. My peer, you can show them the affidavit. We have the affidavit here to confirm that. You can get a copy after this. Thank you.
question.
Yes, madam.
Yes, you said umetoka offices za OCPD ama CID.
OCPD, CID, all those initials ziko mahali pamoja, and I even can't remember because sikusoma bana nikiingia. What I was telling you is that I just went there to take my breakfast with their boss. Yes, sir.
Mheshimiwa, wanasema birth certificate yako ni forgery.
Yee, birth certificate. Let me ask you a question.
Yes.
Wewe, when you are born, did you see your birth certificate?
Yes.
Did you witness the issuing of the certificate?
No.
You good. So how can I be sure it's fake or original? But I don't get, I guess it's original.
Mheshimiwa, so it's true you were born?
Yes, madam. Definitely, I was born. I was born. In fact, in one of the best hospitals around. Yes, boss.
Ni mimi. Sasa kusikia wimbo ingine. Soso.
Bwana, acha nifike hapo chini.
Fika. Najua umepata mandazi, umepata shughuli. Fika, fika, fika ndugu yangu.
Mheshimiwa.
Kesho tena ndakuja hapa saa kaa saa hii. Unaweza kuja ukula mandazi.
Mheshimiwa, ningeomba aje? Ningeomba aje mheshimiwa? Sisi kama wakaazi wa hapa kwetu, tafadhali ningeomba utupe ajira.
Sasa iko kazi 55.
Kazi kwa vijana.
50 na ngapi?
55.
Wewe utachukua kazi ngapi? Moja imekutosha. Sasa nataka utafutie vijana 54.
54.
Kazi ya kuosha, kutengeneza barabara, kuhakikisha ploti ni safi ni kwa Unaweza kukusaidia kule mandazi.
Kwangu.
Shika hii mandazi, tembea tunayo, wacha uonje tu usikie.
Sasa tangaza jina la mheshimiwa, sawa?
Naomba mheshimiwa, asante sana.
Asante sana ndugu yangu. Asante.
Tangaza jina mheshimiwa.
Karibu. Mheshimiwa tu. Asante sana. Sasa unajua raia wanakuanga tu hivyo.
Unaona? Hivyo.
Shida, njaa.
Lakini unajua pia hao ndo tumetegemea.
Mheshimiwa hawezi kula anone.
Sasa tuwezi tukawafukuza.
Na sisi usitusahau mheshimiwa.
Siwezi wasahau madam.
Tuwezi.
Nimekuhakikisha wewe nimekupea kazi kaunti.
Sawa.
In fact ukisikia tu uchaguzi ni leo.
Nashukuru, nashukuru.
Uze hivi vitu yote kwa sababu the next day asubuhi
Nitauza.
Wewe uko kwa kaunti.
ndio mtajua
Mheshimiwa, hii kura uko nayo.
maisha. Lakini sasa mwanafunzi kuja hapa. Shida ni nini? Unaenda wapi? Na tumefukuzwa shule. Nani amekufukuza shule? Shida ni nini? Hujamaliza kulipa school fees? Wacha nirudishe mtoto shule. Huyo headmaster anafaa ajue hii masomo si ya mama ya mtu bwana.
Sasa sisi tumeshukuru.
Sawa.
Hakikisha kura mheshimiwa amepata, sawa?
Kura atapata. Nyinyi bora tu mnishughulikie.
Atakuwa sawa. Haina shida.
Sawa. Karibuni.
Kila kitu iko sawa.
Yes sir.
Mheshimiwa, let me not beat around the bush. Swali nimetuleta hapo, wanasema kwamba hawajui source ya pesa yako.
Yes, don't.
Pesa yako inatoka wapi? Kwa maana una pesa mingi ya kupeana. Wanasema unafanya biashara zisizo illegal, ya illegal businesses.
Thank you, thank you, thank you, thank you very much.
Wewe ni mlevi, una support ulevi, kwa uliambia wanakijiji kwamba utafungulia mfereji ya pombe.
Let me answer that one question at a time. Yeah, hapo pa pesa sasa umeguza roho yangu. I know people ask where I get my money. I'm a rich man. I'm a rich man. And I told you I don't have problem with money. I issue money. I don't have money issues. I'm rich and I know that's the worry. Mimi pesa kwangu si tabu. Pesa sio tabu na mahali pesa yangu inatoka isiwasumbue kwa sababu haiwezi isha. I am rich. In fact, the way you're looking at me, I know you look, I can see your faces the way you're looking hungry. I'll make sure you eat. So pesa isiwasumbue. Huyo mtu anajaribu kuongelea pesa yangu, asijaribu kunichafulia. Kunichafulia tafadhali.
Hivyo
I told you I'm the only millionaire. The others are just fake millionaires. Yes.
Oye, kama ni mimi
Sasa umesema ati baba yako anaitwa nani?
Oye, brother, ndio mimi msanii.
Oh, babangu ni ule ndego anauzanga mutura na pale juu kwa kona.
Jamaa yangu ah.
Na umesema shida umefukuzwa school fees ya pesa ngapi?
School fees imebaki 7,500.
Sasa mtu ya mutura 7,000 atatoa wapi? Headmaster ako shule. Nataka niongee na huyo headmaster lakini sasa na mbona hujavaa tai ya shule?
Ni yeye ametu Tai ilipotea.
Na hii ndio shule ya mnaenda nayo shule.
Sikuwa na pesa ya kutoanisha nitengeneze.
Sasa wewe enda ambie headmaster mheshimiwa amesema atakuja kumuona. Aache usome leo. Kesho asubuhi niko hapo, sawa? Yes sir.
Mheshimiwa, nikikaribia mwisho wa maswali yangu, wanafunzi semekana unadanganya tunawalipia karo kwa wadi.
Yes sir. I think you should use a better term. Kudanganya cannot be used when you're talking about me because
But that's what is happening in your ward. That's what Yes, it has been reported by okay.
do you have evidence? Do you have evidence? Which ward do you come from? Now let me help you. I've heard those rumors zinaendelea. Watu wamejaribu kunichafulia jina. And unajua mti ulio na matunda ndio unagongwa mawe. People have spoken a lot of things. Nimesikia oh, wanafunzi hawalipiwi school fees. I have educated like 90% of the students. Hata watoto hii jamaa, this guy amezaa kuzaa naye ako na watoto. 7 kids hawajakuwa kienda shule. I came to this ward na nimemsaidia watoto yake wanasoma. Even the wife, mke wake, the wife had not gone to school, napeleka yeye Gubaru with my own money. Let me finish because hata labda umesoma na basari ya pesa yangu. What I'm saying is that my kids, all the kids in the village, in that ward, I've taken them to school and I'm paying their school fees. All of them are schooling and I'm sure.
Mheshimiwa.
Let me finish. This is what hii imeniuma sana. All these kids are in school and I have no worries. Hata nyinyi watoto wenyu wale wanatapatapa nyumbani, I'm ready to pay their school fees. Yes, my friend.
Mheshimiwa.
Yes. Haya, na usome kwa bidii. Haya. Sawa. Ah, mambo bana.
Buda buda
Mko poa? Naona umetulia.
Alafu za masiku msee.
Niko salama bana, shughuli ndio mingi bana. Unajua hii msimu ya siasa bana.
Sika mgote wase hapa hivi bana. Ama ni aje?
Unajua, wacha niwagote. Pole pole bana.
Pole pole tu.
Suti ni expensive.
Haina ngori brother. Hii hata nachikini ka Italiano kameweza.
Tusirarue suti. Vuruta future, vuruta future. Sasa uko salama?
Tegea sana.
Yeah.
Baba yao.
Huyu ni mkubwa kabisa. Ngoja hata mzee akusalimie. Salimia mzee na heshima zake.
Sawa.
Mzee ako salama.
Asongea mkubwa.
Hapa ndio bei.
Sawa.
Asante sana.
MCA.
Ni haki yake.
Huyu ako na kelele, usimsikize hata huyu.
Ni haki huyo jamaa kusalimia mheshimiwa.
Hadi saa hiyo tumekubali.
Sasa unaona vijana kama wale
Maisha yako yanakuwa soft.
Na ngoja majibu yenu.
Mzee, akwambie
Mimi kwa vile sisi tumeuza shamba, tumeuza nini kwa ajili ya masomo yenu. Na tumesema tunataka maoni, yani maonyesho yenu uonyeshe sisi vile mulienda kwa mbele huko kwa masomo.
Sasa sisi tulisoma mzee.
Yes.
Tumesoma sana.
Si ndio nimesema hiyo.
Mzee amesema hivyo.
Nimesema vile mimi nataka kuona mali yangu alienda wapi. Hiyo akili punguani ama iko tarehe.
Sasa ndio hiyo. Ngoja nijibu mzee. Ngoja nijibu.
Wacha jibu
Ah, kelele weka kando.
I am the only doctor who does not go for strike.
Daktari.
Mimi na Dr. Ringding. Dr. Gray. The only doctor who doesn't go for strike. Sasa
Na mwisho ya ile kwa vile mmesoma kukua wewe daktari na wewe uliweba kwa udaktari na uliwacha mwingine ya kutabika akiwa yeye ni maskini na ukawachia yeye tabu huko akupe, wewe sio akili.
Mzee anaongea sasa.
Sasa kuwa mindful of other people's welfare.
Ameongea.
Kuwa mtu ya kufikiria maslahi ya watu wengine.
Kwa sababu ya muda Asante.
ukiwa kiongozi
Kama hii.
Kwa sababu ya muda nataka nisikie malalamishi ya kila mpiga kura.
Sawa.
Sawa sawa mzee.
Yes.
Sasa nimeona hapa ni kama iko kuna
kuna vijana, wasanii,
lazima organize Roma swadi.
Hatuwezi ongea.
Kura sasa, wacha nikujibu kwa niaba yote.
Niingilia ni sawa, niingilie.
Mzee ame take over.
Niaba ya wasee na nini, sisi tume anopa nyinyi mkuwe viongozi yetu na bora usalama iko, sisi tukule sawasawa,
tukule, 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 underline,
utafute maoni, utafute chakula ipunguzwe bei, utetee hiyo
uchumi rudi chini.
Kama mahindi
hata kama kuangalia barabara
ipunguzwe gorogoro.
Msanii usijitetee buda,
ipunguzwe gorogoro.
Mimi ni msanii, nataka nikutolee wimbo moja kusifu ya siasa.
Twende.
Mstari,
Acha nikupe beat.
MCA sisi tunakupenda, tunataka tu mtaa uingie.
Tosha, tosha, tosha. Hawa watu, hawa watu hiyo siri inaweza enda kwa wapinzani wangu.
kiongozi,
Unaelewa ya kwamba kila mpinzani anajaribu kunimaliza. Sitaki wimbo yangu imbiwe mwanasiasa mwingine.
Mwingine.
Sasa mnanitambua. Na vile msanii ameamua kunifanyia wimbo, mimi nimejitolea. Nitasimamia hiyo wimbo, nitapeleka studio.
Mafans.
Ile studio
hapo uko ndani.
Niko ndani, ndani kabisa.
Ndani.
Ile video sasa uko ndani.
Sawa.
Usiongea naye.
Ile studio ambayo Eminem na Koffi Olomide walifanyia collab yao. Na kupeleka huko.
Sasa lakini mheshimiwa,
ngoja kwanza.
Hata mimi nakuanga msanii.
We nyamaza we.
Enda uza nyanya, enda uza nyanya huko hata kusumbua watu.
Bado kila mtu ataimba.
Biashara yako inaharibika.
Wewe sasa, wewe utaimba kwa na tutaongea na kijana.
Huyu ataimba kwa matanga.
Wewe nikisikia kwa matanga mahali mimi nitakuwa naenda na wewe.
Unaimba.
Sura yake ni ya matanga tu.
Sasa wewe Nimeamua nitasimamia wewe.
ndio kiongozi.
Mimi sina shida. Hiyo wimbo mimi nitasimamia. Na uko na wimbo ingine naweza sikiza.
Niko na album ni mingi. Niko na album.
Mheshimiwa, umesha sort sasa sisi. Mimi ni mpishi mheshimiwa, nataka ucheni.
One at a time. Nimeanzia mkono wangu wa kulia na kuja mkono.
Wacha atafika mzee, relax, atakuja, atafika hapo.
Ukini confuse hata
ile amesema najua amejaa kichwa sana hiyo.
Ile mambo ngoja kwanza mzee. Ngoja. Iko pesa nimeamua kuwapea. Na mkiongea
pesa.
Mnyamaze nisichanganyikiwe.
Usichanganyikiwe.
Mkiharibu hesabu, Mkiharibu hesabu mambo yanaharibika.
kiongozi amesema.
Kuna hesabu
bado niko kwako.
Ndio.
Na nakumbuka wewe ndio uliniandikia SMS uko na wimbo lakini hujaweza kurekodi.
Na sijarekodi.
Nikitoka hapa nafaa tutoke na wewe tuongee maneno.
Ndio Yes.
mimi nimeamua kukusaidia. Sasa nyinyi wengine kwanza mlisema mko njaa. Hata vile mnakaa midomo
Kiatu sijalipa hapa.
Ona vile imekauka mheshimiwa.
Na nimeona vile
analamba mdomo.
Sasa
Ona hata mzee.
Wacha mzee mheshimiwa.
Mkiongea sana hata mimi nitakuwa njaa kanyinyi.
Pole pole mheshimiwa.
Sasa hizi njaa zenyu nitazishughulikia. Wacheni kwanza niongee na huyu msanii kidogo. Dakika ngapi?
Mheshimiwa
Mheshimiwa, kabla uende. Fundi nisaidie na brush ning'arishe mheshimiwa mguu ang'are vizuri.
Wacha mimi ndio
Leta brush hapo. Huyu ni mheshimiwa bana. Huyu ni mheshimiwa bana.
Sawa sawa.
Weka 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 weka.
Iko sawa.
Hey, mheshimiwa.
Na mheshimiwa toa kitu.
Ah, wewe toka hapa.
Mheshimiwa toa kitu mwana.
Wacha niongee na msanii kidogo.
Mheshimiwa
Dakika moja.
Peke yake.
Chagueni kiongozi mmoja na
Mheshimiwa kiongozi.
Utakuwa kiongozi, utakuwa
Uza nyanya utakuwa kiongozi. Fanya hivi, nipatieni hizo. Hizo ndio mimi napewa. Mimi napewa. Tolea hapo.
Hapa.
Nenda uza nyanya.
Enda kwenda huko.
Kulamba.
Sasa mimi ndio nimesoma hapa kati yetu, mimi najua mimi ni chef.
Fika form.
Ah, hiyo si important.
Ulianzia form Ulianzia form 2 kwanza.
Sasa ni hivi. Unaona mimi
Ah, ulianzia form 2. Sikiza. Nyote mkaeni chini. Mimi
Mheshimiwa,
Yes sir.
katika wadi lako Semekana unawalaghai kwa mfano kuwatapeli watu pesa.
Yes.
Kuna msanii ukamdanganya utamsaidia kurekodi muziki yake na akakupa pesa ambazo yeye alikuwa amesave kidogo, ukamdanganya kuwa utamuongezea, na hadi wa sasa msanii huyo hajafanya chochote.
Sasa mimi ni msanii, nimetoa wimbo kadhaa.
Hiyo maneno nimesikia.
Hata hii nilipewa nikiwa Kalasha Award.
Iko sawa.
Hey.
Mimi sasa nataka kukutoa kwa ile level.
Yeah.
Hiyo wimbo moja tu. Hiyo itakutoa.
Hiyo ya kusifu.
Nimesikia iko wimbo nataka kutoa.
Natoa wimbo ya kusifu.
Na mimi nimepromise nitakusponsor.
Ah, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Safi, eh?
Yeah.
Sasa unajua ukijicommit kwa hiyo wimbo utaivali.
Hey. Yeah, sana.
Sasa ile pesa kidogo umechanga hiyo wimbo, ulikuwa unafikisha pesa ngapi? Nataka nikuongezee pesa ngapi?
Kwa pesa hapo nilikuwa na kidogo kidogo, lakini nilikuwa na kidogo ingine hapa nimechanga. Sasa hii nilikuwa nataka waban nayo CD. Hii ilikuwa ya kuban CD.
Hata usinihesabie.
Hii
Kaa tu na hiyo pesa yako. Sasa nafaa nikuongeze pesa ngapi?
Hapa.
Ama fanya hivi, leta hii pesa.
Yes.
Wacha nikuongeze kwa pesa ingine.
Kuna ingine hata kwa M-Pesa naweza kutumia.
Tuma, tuma, tunajua ile namba yangu.
Ile namba yako moja yenye nilikutumia nayo message.
Ile ya kawaida. Sasa tuma tu hiyo pesa ingine. Then the balance. Mimi nitaongeza.
Yeah.
Alafu ile yenye inahitajika nitaongeza bling bling, mimi nitanunulia wewe.
Yeah.
Nitanunulia wewe. Iko rafiki yangu anatoka China. Tatume yeye manyororo.
Za China hizo najua ni.
Unajua umbwa za China hazipendi nyororo. Sasa hii pesa ya juu mimi nakujazia.
Yenye imebaki.
Nikumbukishe kesho.
Kesho nakupigia simu.
Kesho nipigie simu, kuwa ready na mistari. Tuamue kama utarekodia hapa ama utarekodia city ama utaenda nje ya nchi.
Nje ya nchi hapo. Mimi nataka niende nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Mimi ni msanii mkubwa.
Lala ukifanya mazoezi.
Mimi ni msanii mkubwa.
Lala ukifanya mazoezi.
Naendelea na mazoezi.
Nitakusaidia ndugu yangu.
Nashukuru kiongozi.
Sawa.
Wewe ni kiongozi, wewe ndio mheshimiwa.
Na hiyo wimbo yangu, endelea. Sawa?
Si unajua kura yangu ni wewe.
Yako najua ni yangu.
Wewe ndio mheshimiwa, ndio kiongozi.
Sawa sawa. Asante sana.
Nashukuru.
Usisahau, Chorus lazima nitajwe ndani mara kama tatu.
Sisahau, nitakukumbusha.
Ukiweka word moja jina yangu.
Kila mara Jina yako.
Ukiweka word nyingine moja jina Jina yangu.
Kiongozi.
Nataka nikipita hapa redio zote zinaimba tu mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Asante sana.
Ah, nimeshukuru mheshimiwa.
Sawa. Haya.
Unajua kura hata yao vijana wengine wote ni yako.
Sawa sawa, mimi sina shida. Mimi lazima nihakikishe umehit.
Hit mimi ni
Radio ukifungua tu hivi ni wimbo yako. Nitalipa kila mahali.
Hata TV kwanza sana sana screen. Unajua mimi ni mtu wa screen, unacheki?
Hebu
Mimi ni yule msanii wa kuingia screen sasa eh. Mimi si msanii tu wa redio peke yake.
Dunga watu, dunga watu.
Wa 1 2 3, wacha ni washow.
Usimeze ulimi. Sitaki ujichoshe.
Si sijichoshe, mimi niko poa.
Hapo iko sawa. Uko sawa.
Wewe ni kiongozi.
Sawa.
Wewe ni kiongozi.
M-Pesa hiyo namba ni hiyo hiyo tu.
Saizi tu hata sijui angalia message hautafika.
Tuma, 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 tuma ndugu yangu, tuma ndugu yangu. Simu yangu sijazima.
Angalia message.
Tuma, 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 tuma. Fanya hivi. Sasa
Now, I want this to be noted very clearly. I am supporting art. Especially kwa wadi yangu, huyo msanii nasikia, najua tu ni wapinzani wangu anajaribu kunichafulia jina. Huyo msanii I've taken, as we are talking, I told him I promise, and mimi nikisema kitu huwa natenda. I don't just misuse my words. I value them very much. I promised huyo msanii kwamba I'll take him to a studio and they will do a good song, especially to support his career and my campaign song. Na nikamwambia I'll take him to one of the best studios. I remember nilimwambia I'll take you to that studio mahali Koffi Olomide and the Eminem did their collab. And as we are talking, let me finish what I'm saying. Excuse me. As we are talking, the guy is, I think sahi ametoka na flight ya asubuhi. Ako studio already. He's doing that song, and I'm sure when he comes back, you'll have to listen to the song.
Contradictory. Everything you're saying is Present continuous tense. I will, I promised to. Utatenda lini?
I did, my friend. As we are talking, I've told you the guy is already in the studio, is doing his first album. And hii vitu ni pole pole, pole pole, mpangilio. Yes, sir.
Mheshimiwa, nikikaribia.
Yes, sir. Umeshinda aje lakini?
Ameshinda vizuri kabisa.
Uko salama?
Kabisa kabisa kabisa.
Aha.
Viazi tu bei amepanda juu. Kitu moja MCA, nataka unajua hii moshi anasumbua sisi macho kabisa na anaendelea kuseeka.
Aha. Aha. Aha.
Sasa ningependa uletee sisi ile kitu ya stima ambaye anachemsha na stima kabisa.
Oh, nataka kupika chips na stima.
Anataka kupika haraka tena.
Sasa hiyo maneno ninaangalia. Nataka nihakikishe kila mtu tunawekea stima hapa. Unaweka chips yako haraka haraka.
Hapana MCA, kura ya kwangu ya familia yangu yote anakuja kwako.
Sasa unajua, lakini kwa maneno mengine nimesikia ati chips unauzia watu ingine haivi, ingine iko sijui tomato sauce haijashika, ingine si weka nionje.
Sasa harakisha hii mambo kabisa. Ai bwana MCA, we hata anaweza. Hapana, we anaweza onja, we anaweza onja. Hapana tanganyia mimi, we anaegelea mimi kabisa.
Weka nionje nani?
Anaegelea mimi kabisa.
Pakua.
Hii chips yangu anapiga the whole day, anaiva kabisa. We ananiwekelea. Ngoja nikuonjeshe wewe, ngoja.
Pakua nionje kwanza.
Lakini MCA unajua inakuonjesha si ya bure.
Weka nionje.
Anagoa ya 10 bob kabisa. Ni ya 10 bob.
Weka ya kuonja mzuri, isipotelee kwa meno.
Hapana. MCA sasa hii ni ya kuonja basi.
Weka chumvi.
Unajua bei ya viazi yamepanda.
Viazi itakuja mingi, msio na wasiwasi, kachumbari, chumbari.
Niwekee wewe, hapana, wewe wacha aweke tomato peke yake. Si ndio MCA? Unajua pia nyanya amepanda kabisa.
Usiweke mingi, nasikia sio healthy.
Bas, ah. Sasa bwana MCA, toothpick alikuwa hapa, lakini wewe anaweza kula tu kwa mkono.
Leta tu, hata mkono yangu ni safi. Wale watu nimesalimia wameokoka wote.
Bas, hiyo ni sawa kabisa.
Sasa
Sasa unamwacha.
nilikuwa nasema viazi ya China. Lakini kabla ya viazi ya China, nataka kwanza mnihakikishie kura zote ni zangu.
Ai, bwana MCA. Kura zote kabisa, za familia zangu zote.
Hata kama umeweka pilipili unataka kunimaliza.
Hata ya gogo zote ni zako.
Sasa
MCA kweli. Fanya hii mambo haraka. Angalia kweli. Mimi anateseka. Joto joto ananimaliza.
usiwe na wasiwasi.
Moshi pia angalia makaa.
Bado miezi kidogo tu niapishwe na mimi nataka kutoa wewe hata kwa hii kazi.
Hapana MCA. Unitoe unipeleke wapi?
Nikupe department ya maana.
Ah, saa 10 ngoja. Bwana MCA sasa. Ngoja kidogo.
Boss, president is calling. Yes sir. Sasa ground iko sawa kabisa. Niko hata nakutana na wamama wanafanya maendeleo hapa.
Awekee wewe tomato.
Niko kwa kikundi wa wamama.
Peke yake.
Kuna watu wanafanya feeding program. They are feeding the society. Yes sir. Yes. Ndio. Ngoja kidogo. Present. You can beat me, I can call you later. Ama hold kidogo. Mama Chips, naweza nifungie hii niende nayo.
Sasa
Nifungie tu tafadhali. Funga tu mzuri. Si mzuri kutupa chakula.
bas.
Sio mzuri hata kuacha.
Wewe anaweza beba tu hivyo. Ndio.
Yes, as I was saying, sir. Nilikuwa nasema ndio. Manusu. Now, another thing.
Nimesikia pia fununu zingine kwamba pale mtaani vijana wanakunywa pombe sana, ati wo sijui yo sijui yo. I am the one who said, na hata hii OCPD nimemwambia right in front of his eyes, nimemwambia I am the one who said wacha vijana wapewe, let them drink, because if they are not drinking wanapata nguvu mingi, na ndio nasikia walikuwa na, kabla sijaanza kufungua hiyo maneno ya hiyo vitu, walikuwa wameanza kufanya maneno mengine na watoto ya shule. Unapata mtoto ya shule amezaa mtoto wengine, na mimi sitaki kulipia mtoto na mtoto school fees, so nikaamua hii vijana wakunywe because when they are drunk they don't think of those things. So I'm the one who ordered wacha vijana wapewe. Excuse me, madam. I said I'll take your number. Madam, can I get a question from you? Let beautiful ladies speak. Yes, the rest can.
You're saying ulisema vijana wapewe.
Yes.
So are you trying to tell us you support drug usage of drugs among the youth?
Yes. Yes.
Is that what was part of your manifesto?
And
As in that is how you're going to help the youth around?
You are finished. You are, yeah, listen.
And part of it, and part of it, listen, as you answer that, part of it, you promised the people of your ward kuwa utawawekea mfereji wa pombe.
Let me answer. Let me answer. Excuse me, you umeongea sana. Umeongea sana. Let me. Thank you very much. You are a good student. Now, listen to me, madam. Umesema drugs. Pale kwa ward yangu nimeambia watu wakunywe kwa sababu nimegundua kitu moja, hawa watu kama hawakunywi pombe wana nguvu mingi ya kufanya mambo kadha wa kadha. Na umeuliza kama na promote drugs. Yes, I promote. That's why I have funded people to open their own chemist. Chemist, listen, I'm talking. Wanauza drugs kwa chemistry zao hapo, wanauza drugs kwa hii madawa hii ya madawa ya mimea, madawa ya hii madawa ya wanyama.
Kwani what is your nini on drugs?
Because listen, I promised I'd create employment.
What is a drug, mheshimiwa?
Na nisiporuhusu hao watu wauze drugs kwa chemist yao, hiyo ni kusema ninafunga kazi za watu.
Mheshimiwa, what drugs are you talking about here? If not alcohol and these are, what drugs are you talking about?
DRUGS. Now, alcohol ni drink ama ni kinywaji? You don't know that.
That is the same thing.
Google. Now, listen. I'm still answering this lady. Wewe umeuliza maswali sana. Madam, as I was saying,
But we need to know what happens to the productivity of the ward at the end of the day. Because if people are drunk, they're not going to
Yeah, exactly.
Wanasema barabara hujajenga, watu ya motorbike wanaumia, mashimo yanapatikana barabarani, vijana hawana kazi.
be productive. So, who is going to address those issues for them?
And on that, your ward has been ranked the second last developed ward.
The dirtiest people come from your ward.
And that's why I'm saying, and that's why I'm saying, the moment mimi,
Because you're advocating for drugs. Do you care about the people in your ward? And do you care about development?
I care a lot. I care a lot. Yeah, can I answer one after the other, or do you want to?
What is development for you?
Yes, madam.
You're talking about bouncing back.
Yeah.
So by you making your youth drunk, instead of finding something great to use with their talent and their energy, you're using it on making them drunk. How are you going to bounce back to the top position now that you have bounced back to the bottom one?
As I told you before that I'm supporting talents, and I can tell you some.
Are you supporting talent by making people drunk? Which talent is found in
My friend, some people, those are their talents.
What?
Wengine wana vipaji ya kunywa. And now I said kama wanavyosema wahenga, let me speak Swahili ndio mjue nilienda shule.
Okay, Mheshimiwa.
Wanavyosema wahenga kwamba mtoto akililia wembe fanya nini?
Okay.
Thank you. Hawa watu wamelilia pombe, wacha wakunywe. Then the moment awaambia wacheni kitu ni mbaya, watakuwa wameona. Like this man, I told you this guy is under rehabilitation. Walking with me peke yake ni rehabilitation. Ona hii mashavu. This guy was like dead. Pombe ilikuwa imemaliza yeye. Watoto kwake ako na watoto. I told you he has 7 kids that I'm paying school fees. Hawafanani. Hawafanani yeye, hawafanani bibi. Wengine wanafanana na jirani. Madhara ya pombe. Now I'm working with him as an example so that people can learn. Huyu jamaa nimesaidia ameacha pombe because ameamua yeye mwenyewe hataki pombe. So wale wameamua wataki pombe, I help.
So,
Wale wataki, wacha wakunywe. Yes, yes.
Mheshimiwa, no, are you trying to tell us that You want to make these people drunk so that you can again rehabilitate them and tell us you have done a project by ruining their health, ruining their lives, and then making it better then.
Madam, let me ask you a question. Hii pesa huwa serikali tunataka kando ya rehabilitation. Unataka tupeleke wapi? Thank you.
Ndani.
Sasa mimi kama kijana mwenzetu.
Kijana mwenzetu.
Mimi kama kijana mwenzetu.
Mwenzetu.
Nimesikia malalamishi ya wananchi wa hii ward.
Ndio hiyo.
Na nimeamua kwamba siku ya leo nikuje nizungumze na vijana wa hii. Nimesikia mnahangaishwa hapa sana.
Kabisa.
Ukienda kukunywa kichoko kidogo polisi wametokea. Hiyo maneno nimesikia. Nimeamua mahali polisi wanatokea naenda kuweka gate. Na nataka kuweka mfereji. Ile wakati unapata mama ya kupima hii kitu amelala, unafungua mfereji mwenyewe unajiwekea. Sawa sawa. Sawa sawa. Wacha, tulia. Sasa jambo ingine.
Sema.
Nimesikia watu wanalalamika sana hapa. Ikifika masaa ya giza giza kidogo, hata kabla vijana hamjachangamka wamewasha. Hiyo stima nitahakikisha inawashwa saa 5, saa ile mumejitafutia ka kitu kidogo. Jambo ingine, hii mambo ya kuoga kila siku kwa wanaume sio halali. Mwanaume ni jasho, mwanaume ni
jasho. Ndio hiyo sasa.
Nitahakikisha hiyo pesa ya sabuni inanunua mandazi watu wakule washibe, ama namna gani? Kabla sijasahau.
Ngoja.
Tulieni. Haya. Jambo la mwisho tafadhali.
Nyamazeni tusikie maneno.
Mheshimiwa, nataka kukimbia mahali kidogo. Lakini kabla sijaenda nilitaka kuhakikisha kwamba tusonge tafadhali.
Songeni nyuma, songeni nyuma.
Mimi najua nyinyi ni watu wa staarabu sana. Nyinyi ni watu wa staarabu. Watu wanapenda amani.
Kabisa.
Nimesikia watu wakiuliza, oh, mbona mheshimiwa hajaweka posta? Sababu sijaweka posta ni kwa sababu iko watu wako na vierere sana. Wameiba pesa yenu, wamebandika bandika maposta huku na huku. Mimi
Si mnajua sura yangu? Kuna haja niwekee juu ya mti?
Hakuna haja.
Mnajua ni mimi?
Hakuna.
Sasa mwakilishi ananiambia kwamba kuna mahali wanatungojea sana.
Iko sawa.
Nataka nikimbie kidogo, alafu masaa ya saa 12 hivi jioni tukuje tukutane tuzungumuze kama vijana.
Hiyo ni kazi yako.
Sawa? Sasa nataka muelewane. Nimesikia mtu anaomba muunde timu. Sasa nataka muunde timu, alafu mniandikie malalamishi yote kwa karatasi. Nikikuja jioni
Pasua kwanza hapana.
Sawa sawa.
Ambarika lazima itaama.
Sawa. Tumesikizana? Iko sawa? Kama kura ni yangu, wapi mikono juu? Asanteni sana. Asanteni sana. Asante. Hiyo mambo. Yes, my friend.
Mheshimiwa, inasemekana kwamba unasubiria embe chini ya mnazi.
Yes, sir.
Kwa maana huyu mwanadada mwenye umemuita hapo kando yako ni wa wenyewe na utamchukua umnyang'anye mwenyewe.
Now let me make it clear. I said before, I have a wife. And I have no problem with ladies coming close to me because if I don't treat them right, who will do? So mimi, I know she might be interested and najua sahi anaomba kama maisha inaweza kuwa mzuri nitachukua. Mimi sijasema nitachukua yeye, but akiinsist I will help her. Mimi nani hataki kuondolewa wanaume shida.
Mheshimiwa.
So I know you want me, but I'll take your number later, madam.
No, no, I have a
I know your issue. Now let me tell you this. Nimesikia the OCPD has been telling me all these things. Yes, my friend, as we wind up.
Mheshimiwa, swali langu la mwisho ni hili. Wanasema
Nani? Who are they? Who are they?
Charity begins at home.
Yes.
Na fimbo ya karibu ndio inaua nyoka.
Where is the nyoka? It's here.
Huyu your assistant, your PA ako na kesi ya kumpa mimba mwanafunzi wa shule.
Wa darasa la sita.
Wachia hapo. Hapa ndio mahali nilisema
Kama MCA umefanya nini kuleta justice kwa
Nilisema ikifika mahali kama hapo kila mwanaume na mzigo yake. So he himself will be answerable.
But umemtoa, umehakikisha kesi yake kotini imeahirishwa. Wewe mwenyewe
I did that. Listen, my brother, I did that. Remember, this was a drunkard. His mind ina think pole pole. Na postpone ndio apate time ya kujipanga ili vile atakavyojieleza kotini. That's why I'm trying to drag. Sawa sawa. Thank you. That was the last question. Yes, my friend there.
Kuna riba fulani mazini ilikuwa.
Mheshimiwa, nina swali ya mwisho.
Yes. Make it hiyo ni ya mwisho kabisa kabisa.
Ya mwisho. Ina bibi yako ulisema ni major wife.
Major wife, the one of
Na anatumia hiyo umeja wake kama Mayweather. Lack of a better word, mheshimiwa, inasemekana bibi yako anakutandika vita kweli kweli. Na hadi na hadi uende nyumbani.
Anakupiga tangatanga.
So you guys have been discussing that.
No, it's everywhere. Your wife anakutandika.
Now hata hiyo siku wanasema porojo kwamba mko wangu alinipiga.
That is gender
I went home. We had good time together. She loves me. She knows. Nani anaweza?
Actually.
You know that, eh? Nani anawezana na hiyo bibi? Nani akiniacha atapata mzee mwingine wapi?
Na mbona anakutandika?
She loves me very much and I want to confirm to you that that day we had a very good time and she might be expecting a daughter, by the way. We had a very nice time that night and Mama boy,
Unapigia nani kelele ila saa hii mchana?
the king is here. The boss is here, bana. Eh? Your baby is here, baby.
Umekuwa wapi mchana yote?
Hustle bana.
Lazima tufanye shughuli, tujenge taifa, tupake rangi.
Haya, pesa ya sapa.
Pesa ya sapa tu ndio shida bana. In fact, sitaki kwako kunuke kama manyumba mengine nasikia kunanuka sukuma, my friend. Wacha kuku inuke kwa hii nyumba, watambue hii nyumba ni ya mkubwa bana.
Ndio ulipitia wapi?
Ah, usiwe na wasiwasi bana.
My husband.
Eh?
Aki umechoka, leta hata nikusaidie koti.
Nimechoka bana. Kumbe umesense? Nimechoka.
Habari ya ziara ya leo sasa?
Shughuli ndio mingi, mikutano kibao.
Unajua? Aki.
Kukutana na watu hapa kule hapa kule.
Leo unasikia kula nini sapa?
Chochote mama.
Lakini chai nitengeneze kwanza.
Eh, hata hiyo nataka. Chai? Chai sana sana bana. Vile nasikia.
And my friend, those questions you've been asking, they are very, very personal. Nimekuona wewe ni kama umelipwa na wapinzani wangu. And let me tell you, kuna wanaume wa kupigwa. Now you can use yourself as an example. Wewe unaweza pigwa. Do I look, madam, can you smile to them so that they can see the kind of ladies who are around me? I told you that I cannot be
Beaten.
beaten. Thank you. Thank you very much. Na hiyo maswali unauliza ndugu yangu ni kama wewe ndio umelipwa kunitafuta maneno. Tafadhali, if you want my wife, my friend, wait for my daughter, you can marry my daughter. Sawa sawa. Be patient. Nyinyi wote mko na maswali? You guys are getting too personal. Nyinyi ni kama mumelipwa. You have been paid to get personal and get into my life, and hii mkutano utakwisha. I don't think I can continue. Let's go, madam. Madam, I'll take your number later.
Hata waseme sirudi nyuma, nasonga mbele. Hata waseme Ni wale wanapenda kusema kusema tu, na wewe itabidi usonge usonge tu.
On the beat.
Ni wale wanapenda kusema kusema tu, na wewe achana nao.
Maisha ni safari, kuna kupanda na kushuka, wengine watakuinua, wengine Binadamu watakusema bora tu ipo nafasi, kelele za wapita njia, Tazama unakoenda, taji ipo waziwazi, wasikupe wasiwasi, Nilipookoka walisema sitoweza, wakanipa masiku, mawiki na miezi nianguke.
achana nao. achana nao. achana nao.
Nimesimama na bado ninakazana, wakasema Overcomer siku hizi una kimbelembele. Wanadamu wana maneno mengi sana, kwa sikizo utaona kuwa huna maana. Kila siku nyenyenyewe kazana, swasikize swasikize, eh.
Ni wale wanapenda kusema kusema tu, na wewe itabidi usonge usonge tu. Ni wale wanapenda kusema kusema tu, na wewe achana nao.
Maisha ni safari, kuna kupanda na kushuka, wengine watakuinua, wengine Binadamu watakusema bora tu ipo nafasi, kelele za wapita njia, Tazama unakoenda, taji ipo waziwazi, wasikupe wasiwasi,
achana nao. achana nao. achana nao. Hata waseme sirudi nyuma, nasonga mbele. Hata waseme,
watasema mengi sana, bado mimi nakazana. Watachonga sana, oh, ila Mola yuko nami. Wanadamu wana maneno mengi sana, kwa sikizo utaona kuwa huna maana. Kila siku nyenyenyewe kazana, swasikize swasikize, eh.
Ni wale wanapenda kusema kusema tu, na wewe itabidi usonge usonge tu. Ni wale wanapenda kusema kusema tu, na wewe achana nao.
Maisha ni safari, kuna kupanda na kushuka, wengine watakuinua, wengine Binadamu watakusema bora tu ipo nafasi, kelele za wapita njia, Tazama unakoenda, taji ipo waziwazi, wasikupe wasiwasi,
achana nao. achana nao. achana nao. Ni wale achana nao.